Ndio maana tunapata nguvu ya kusema Blessing atoke, atokee sabu aanze Wogo. Hatuelewi kwa nini kocha kikosi alichokipanga leo ni kikosi cha leo ndo kimeamua matokeo.
Kikosi cha leo ndio kimeamua matokeo. Ukiangalia Yanga Princess wameondoa ule utumwa wa kufungwa na Simba goli 5-4. Umesema inawaangusha wakati mwingine, lakini ni msimu umekamilika, Yanga hajapoteza mbele ya Simba Queens. Uone kwamba hii ni ishara njema kwa huko mbele mnapokuja?
Hiyo ishara njema tunataka kuiona sasa, kwa sababu usajili umefanyika, uwekezaji umefanyika. Hiyo kazi tunamwachia kocha. Ndio maana narudi pale upangaji wa kikosi. Yaani tunarudi, Blessing ashashuka kwenye renki yake. Ni mchezaji ambaye anacheza vizuri, anaongoza kwa magoli, lakini sijaona sababu ya Blessing leo kuanza. Kwa sababu watu wengi walikuwa uwanjani wameshindwa kumuelewa Blessing leo alikuwa anacheza kama winga au anacheza kama striker. Kwa sababu ni striker ambaye alikuwa anatokea pembeni. Mipira mingi likipigwa cross za kati hayupo, anatokea pembeni. Kwa hiyo hatujaelewa kabisa. Lakini tumeona forcing ya Wogo alivyoingia, amewachanganya mabeki mpaka kipa mwenyewe akachanganyikiwa. Kwa hiyo ni kama ni mchezaji ambaye alipangwa alafu akawa haelewi yeye ni striker wa namna gani.
Alama zimebaki zile zile 5. Mbio za ubingwa Yanga yako Princess ziko haya au tuombe Mungu tumalize ubani kwa shekhe?
Tuombe Mungu tumalize nafasi ya pili au ya tatu. Ya kwanza ni uongo.
Ya kwanza si mnaenda kafu?
Ni uongo.
Taki bado mbali sana.
Hatuwezi kumaliza. Yaani tusi umeume maneno tukang'ata maneno sana. Ni uongo jamani. Kwa sababu hatujasemea swala la Simba kuwaweza au kutowaweza.
Ni wazi Simba hamwawezi.
Simba tunawaweza kwa sababu ukiangalia katika misimu yote tumetoka kupigwa 5 na Simba, sasa hivi tuna draw. Tunawaweza, ila tu tunaachia majukumu kwa kocha. Yeah, tunawaweza, ila kwa kusema ubingwa ni uongo jamani, tusiume maneno. Mechi 7, alafu katika mechi hizo 7 unawaza una JKT, unamfuata kwake. Ni uongo.
Ni msimu wa pili huu, lakini Simba Queens hawajawafunga. Msimu uliopita mlitoka sare mechi moja, mechi nyingine mkawafunga. Msimu huu sare mechi zote mbili. Kwa nini bado mnaonekana wanyonge japokuwa msimu wa pili huu Simba Queens hawajawafunga?
Mpira ni mchezo wa makosa, ukikosea unaadhibiwa. Ndo narudi, yani mimi kama leo, mimi leo jamani nalia na kocha. Yani leo mtu akiniuliza yoyote mimi nalia na upangaji wa kikosi. Kwa sababu tunaangalia rank, unajua mchezaji ukishamuona, tusimshangae Nabi kwa nini ameweka Aziz Ki nje. Aziz Ki alikuwa ni injury risk kumforce aanze first 11. Lazima aangalie recovery yake aanze. Blessing hata nyenye mkiwa mkiangalia mpira, kuna muda Blessing kama anachechemea, yani hatumuelewi, yani hatuelewi. Kwa hiyo mimi narudi tu kwa kocha. Sisi Simba tunawaweza mbona? Kwa sababu ndio maana tuna draw nao. Ku draw nao misimu hii, msimu uliopita na msimu huu ni issue ya kawaida sana. Mbona kwenye senior team tunawapiga msimu uliopita, msimu huu tunawachapa ngao ya jamii. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa, tunawaweza bwana, ila tu kocha atupe sababu.
Kwa hiyo mkikosa kombe msimu huu mnaenda kwa makamu wa rais kufuata kombe lenu, kwa sababu yeye ndo alisema aulizwe.
Mimi kwa mimi binafsi siwezi kumuuliza Arafat kitu chochote kwa sababu Arafat ameplay nafasi yake 100%. Tukiangalia Arafat amewekeza kwenye uwekezaji wa wachezaji. Arafat ndo ametafuta kina Wogu, kawatafuta kina Neymar, amewaleta kina Blessing. Kwa hiyo si mtu atakayemfuata Arafat kumuuliza kwa nini hatujapata kombe. Ni uongo. Kwa sababu kocha ndo atakiwa apambanie nembo, yeye yuko kazini, atakuwa apambanie green and yellow na black. Sasa ukisema eti tumfuate Arafat. Arafat alisema vile kwa sababu alikuwa na uhakika, kafanya usajili wenye kulipa. Tunaona wenyewe. Huyo Blessing kashuka kwenye rank lakini ametupa magoli 5 ndani ya Yanga Princess. Kwa hiyo mimi kama mimi siwezi kumfuata Arafat. Nitakuwa ni taira wa mpira, siuelewi mpira unataka nini. Ni uongo. Arafat ka play part yake.
Nataka uniambie kitu. Leo tumeona imetangazwa budget na imetangazwa sasa pesa ambayo wananchi mnaweza mkaenda Kongo Lubumbashi kwenda kutafuta uongozi wa kundi lenu. 700,000 imezungumzwa pale, au mimi nimesikia vibaya?
Ni 700,000, lakini inakuwa ina include kulala, ina include wewe kuingia uwanjani. 700,000 ni nini? Tunatumia pesa gani hadi ligi inaisha? Tunaenda na gari linajaa na kuna watu watakosa siti. Yeah.
Yanga ndo mna wachezaji wengi kwenye vikosi vya timu za taifa kwenye ligi yetu, na kwenye mitandao kumetokea majadiliano makubwa sana. Binafsi Yanga wanajivunia kuwa na wachezaji wengi hasa wa kigeni na wale ndani ya nchi. Kwa Yanga yako mpaka hatua hii, kwako binafsi wachezaji karibu 9 Hii inatoa picha kwamba Yanga ndio kikosi bora zaidi kwa sasa katika nchi yetu ya Tanzania, mamangu.
Huwezi kusema Yanga ni kikosi bora bila kusifia uwekezaji uliofanyika ndani ya Yanga. Appreciate kwa uwekezaji uliofanyika. Bosi wetu kaweka mzigo. Management ikajadili, tukaletewa wachezaji bora. Kwa nini? Yani huwezi kuisema Yanga bila kukumbuka uwekezaji uliofanyika. Yote kwa yote, yani kuisifia Yanga tunausifia na uwekezaji uliofanyika. Uwekezaji umekuja kuweka nguvu mara mbili ndani ya kikosi chetu, kwa sababu ukiangalia maigizo walioingizwa katika wachezaji waliosajiliwa ndio walioitwa katika national team zao. Kina Mayele wameitwa, kina Musonda. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba eti Yanga nini, hapana. Pia tusimsahau kwamba tuna Profesa, tunaye Nabi, tunaye Cedric Kaze. Kwa hiyo wao ndio wamefanya Yanga endelee kuwa bora na watazidi kuifanya Yanga endelee bora inshallah.
Na Kongo tutakuwa tuko wote.
Ya Kongo naenda.
Usiniambie.
Ya naenda.
Natembea na roho yangu. Asante.